Mabibi na mabwana, habarini za wakati huu. Niwakaribishe tena leo katika kipindi chetu muhimu tena zaidi ambacho kinahusu mambo matano muhimu ya kufanya ili uweze kutengeneza wazo zuri la biashara. Mambo matano muhimu ya kufanya ili uweze kutengeneza wazo zuri la biashara. Kwa wale ambao wananifuatilia basi watakumbuka kwenye video iliyopita tuliongea namna mtu anayetaka kuanza biashara vitu gani anatakiwa kufanya. Na moja ya jambo muhimu kabisa ambalo lilisemwa na lilikuwa la kwanza ni kutengeneza wazo zuri la biashara. Na tulisema kwamba ipo siku tutaongea kwa undani zaidi namna ya kutengeneza wazo zuri la biashara. Kwa hiyo leo niwakaribishe wote mabibi na mabwana, wale ambao wanataka kuanzisha biashara lakini hawajui namna gani wafanye ili waweze kutengeneza wazo zuri la biashara. Si tu biashara, wazo zuri la biashara. Karibuni sana ili tuambatane pamoja kwenye jambo hilo. Jambo la kwanza, ili uweze kutengeneza wazo zuri la biashara, ni lazima ujipe nafasi ya kufahamu mahitaji na matatizo ya jamii hiyo unayotaka kuitumikia. Jamii hiyo ambayo unataka ufanye biashara au unataka kutoa huduma kwao. Kujua matatizo yao pamoja na mahitaji yao. Hiyo ni jambo muhimu sana. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu unapofanya biashara ambayo ukitaka kufanya biashara ambayo inakuwa, biashara ambayo haikwamikwami, lazima biashara yako iwe inatatua matatizo ya watu. Lazima biashara yako iwe inajibu haja zao, iwe inajazirizia jambo ambalo halipo. Kwa hiyo lazima ili uweze kutoa wazo zuri la biashara, ujipe nafasi ya kujua matatizo yao, ya kujua mahitaji yao. Utafanya namna gani? Basi unaweza kufanya observation, unaweza ukafanya utafiti, unaweza ukauliza watu, ukajua matatizo yao yako wapi, ili kuhakikisha kwamba unatengeneza wazo lile ambalo kweli litakuja kutengeneza biashara ambayo haitakwamakwama, biashara ambayo haitaacha kukua au inakufa njiani, inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, naomba wote tulizingatie. Jambo la pili, ili uweze kutengeneza wazo la biashara, ni kuangalia passion yako. Kuangalia passion yako. Passion yako, yani mambo unayoyapenda. Tunatamani sana, au biashara kitaalamu inayokuwa inafanywa na mtu ambaye hata akianguka, kwa sababu anaipenda, atainuka haraka na kufanya marekebisho ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hata unapotengeneza wazo la biashara, tengeneza wazo la biashara linalozunguka around kitu unachokipenda, linalozunguka kwenye passion yako. Ukiwa passionate na jambo fulani, utalifanya ukiwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo hata kwenye kufanya biashara ni hivyo hivyo. Jiruhusu kutengeneza wazo ambalo litaendelea kukupa nguvu, litaendelea kukusukuma wewe kufanya biashara vizuri zaidi. Kwa hiyo jambo la pili ni kufikiria passion yako ni nini, mambo unayopenda ni yapi, na ufikirie wazo la biashara around hiyo mambo unayoyapenda, around passion hiyo ambayo wewe unayo. Lakini jambo la tatu ni kufanya utafiti wa soko pamoja na mwelekeo, mwenendo wa soko. Lazima tufanye utafiti na mwenendo wa soko. Unaweza ukasema mbona kila mahali kuna utafiti, lakini utafiti huwa haukwepeki duniani. Kwenye jambo lolote wanasema no research no right to speak. Hujafanya research huna haki ya kuongea. Kwa hiyo ili utengeneze wazo zuri, upate haki ya kutengeneza wazo zuri la biashara, lazima ufanye ka utafiti kidogo ka soko lako unalotaka kwenda kutumikia. Na ukifanya utafiti utaangalia soko lako lina watu wangapi, wateja wako wanafananaje, ni wateja vigeugeu au ni wateja ambao kweli wakiamua kuwa loyo kwako watakuwa loyo kwako moja kwa moja. Je, hali ya uwezo wao wa kununua ukoje? Ili uweze kujipanga namna ya kutengeneza bei. Kwa sababu usipojua uwezo wao wa kununua, hata upangaji wako wa bei utakuwa na wenyewe unahangaika hangaika, labda leo labda hii hawezi, unahangaika kwa namna fulani. Lakini ukifanya utafiti na ukajua mwenendo wa soko na mwelekeo wa wateja wako, hakika unaweza kutengeneza wazo zuri sana la biashara ambalo litatengeneza biashara ambayo inafanikiwa, inakuwa na inashamiri. Hilo ni wazo la tatu au jambo la tatu la kuzingatia ili utengeneze wazo zuri la biashara. Lakini jambo la nne ni kuruhusu akili ya ubunifu. Kuruhusu akili ya ubunifu. Kutengeneza wazo, ndugu zangu, sio sawa na kwamba tayari wazo lipo sasa unaenda kufanya biashara. Na ukikosea kwenye kutengeneza wazo, maana hata kwenda kufanya biashara lazima utahangaika tu, utahangaika tu. Na wazo ambalo umelitengeneza mwenyewe, kwa hakika hata kwenye kufanya biashara itakuwa kwa sababu unaliishi. Lile wazo linakuwa ndani ya wewe. Kwa hata namna ya strategy zake za kufanya biashara Utakuwa unazo wewe mwenyewe kwa sababu ni wazo lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ruhusu akili ya ubunifu. Kama unaona kuna jambo fulani lipo, lakini kuna jambo unaweza ukaongezea wewe kidogo, ukaboresha kile ambacho kinaendelea kwenye soko, kitatengeneza kitu tofauti kabisa. Lakini usiporuhusu akili ya ubunifu, yani ukisema ni maharage, yanabaki kuwa maharage tu. Lakini kusema maharage kumbe yakikaangwa yatakuwa hivi, haya yakichemshwa maana yake hii. Unaweza kukuta una biashara ya maharage ya kuchemsha, una biashara ya maharage ya kukaanga. Kwa hiyo ni kuruhusu ubunifu. Bila ubunifu, ndugu zanguni, kwenye biashara za sasa hivi, kwenye ulimwengu wa sasa, unaweza ukaenda hatua ngapi ukajikuta mwenyewe ulifikiri unakimbia, kumbe ulikuwa unatembea mwendo wa jongoo, mwendo wa konokono. Lakini ukiruhusu ubunifu, basi utakimbizana na hali ya soko, utakimbizana na hali ya sayansi na teknolojia, na hivyo kutengeneza wazo zuri la biashara ambayo litakupa biashara utakayoifanya kwa furaha, biashara ambayo itakuletea mafanikio. Hiyo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano, ili uweze kufanya biashara, uweze kutengeneza wazo la biashara, linaitwa ni kufanya brainstorming. Brainstorming, hilo neno lenyewe linasema brainstorming, yani lazima gonge gonge akili yako mpaka upate jambo unalolitaka. Yaani umeshafikiria watu wanataka nini, umeshafikiria, ushafanya utafiti wa soko, umesharuhusu akili yako, umesema mimi nitaweka ubunifu namna hii. Lakini baada ya hapo lazima uwe na listi fulani. Sasa gonge gonge akili yako, fanye brainstorming uweze kuchagua. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ndio mahali utaweka scale of preference. Utaweka yani ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi, alafu uanze kuzitest hizi ya kwanza, ya pili na ya tatu, uanze kuzitest mpaka useme sasa nachagua hii. Na kwa kutumia hii brainstorming ndio utakaposema sasa mimi ya kwanza yangu ni hii. Lakini hata unapokuwa tayari umeshachagua ile ya kwanza, usizitupe zile zingine. Kwa sababu ile ya kwanza utaenda kuitest, uone namna gani itapokelewa kwenye soko. Ukiona nafikiri haitakaa vizuri, unarudia ile ya pili. Wanasema usitupe material yako yale ambayo ulikuwa unafanyia kwenye brainstorming. Yale material ya hifadhi vizuri kabisa mpaka utakapofika sasa umestabilize kwamba biashara yako unayokwenda kuifanya ni hii hapa. Na kwa kufanya hivyo utatengeneza wazo lako zuri, wazo lako ambalo linaishi. Unajua kuna wazo lakini kuna wazo linaloishi. Wazo linaloishi litatengeneza biashara inayoishi, na biashara inayoishi maanake itakuwa biashara ya mafanikio. Ndugu zangu, hayo mambo matano yanaweza kaonekana ni machache sana, lakini ukiangalia moja baada ya nyingine kwa upana zaidi, utaona umuhimu wa kutengeneza wazo zuri la biashara ili wewe ukaende kufanya biashara ambayo inafanikiwa. Biashara nzuri inatokana na wazo zuri la biashara, na ili uweze kufanya hivyo, basi ndugu zangu, niwaombe sana tufuatilie haya mambo matano ili tuweze kutengeneza mawazo mazuri na tuwe na biashara zinazoishi, biashara ambazo hazianguki anguki. Wapendwa watazamaji wangu, niendelee kuwashukuru kwa kusikiliza, lakini niwaombe sana mkaendelee kutafakari haya mawazo matano haya, kila moja baada ya jingine, na kuona nikiliweka ardhini, yani nikianza kuactualize hili jambo nini kitakwenda kutokea. Lakini pia niseme masuala ya biashara ni masuala ya kitaalamu. Usiumie nalo peke yako kama hujaelewa vizuri. Toa comment kule kwenye channel yetu, ile comment itapata majibu. Uliza swali, swali litapata majibu, ama mimi ama mwingine atatoa majibu, lakini kufanya sasa jamii yote inayotumia channel hii iweze kujua namna sahihi ya kufanya biashara, namna sahihi ya kuunda wazo la biashara, namna sahihi ya kufanya kila jambo liende katika hali ya utaalamu. Lazima tukubali utaalamu upo na wataalamu waliobobea kwenye biashara wapo, tuwatumie wataalamu hao. Basi baada ya kusema haya yote, niendelee kuwashukuru na niombe sasa usiache kulike video hii kama umeipenda, usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini usiache kushare ili watu wengi zaidi watengeneze mawazo mazuri zaidi ya biashara, na tuwe na biashara zinazosimama vizuri, biashara zinazokuwa, biashara zinazoshamiri. Na kwa kufanya hivyo, kwa pamoja tutafanya ulimwengu huu uwe mahali pazuri pa kuishi kwa eneo la biashara, na tutakuwa tumechangia hakika kufanya ulimwengu kuwa mzuri. Niwashukuru sana and bye for now.